Ni Jumanne ya Oktoba 29, 2024. Karibu tena kwenye Sports Recap, sehemu ambayo tutaweza kuangazia matukio mbalimbali ya kimichezo kama ilivyo kawaida. Mimi nikiwepo Benedicto, mwenzangu ni Mohamed Kisebengo Mogado, na hapa tupo kuangazia yale yote ya kimichezo. Kubwa zaidi tutatazama matokeo na michezo ya NBC Premier League ambayo ilipigwa siku ya jana Oktoba 28. Nini ambacho kilikuwa kimetokea tutakwenda tuangalie, lakini pia tutagusia ratiba pia ya NBC Premier League katika michezo inayofuata. Kubwa zaidi tutakwenda huko barani Ulaya usiku wa jana pale jijini Paris nchini Ufaransa. Bila shaka kila mpenda soka wa kushangazwa alishangazwa, wa kufurahi pia alifurahi. Nini ambacho tutakwenda kukiangalia? Tutakwenda kugusia namna ambavyo tuzo za Ballon d'Or ziliweza kuwa, na kubwa zaidi tutakwenda pale nchini Uingereza ndani ya klabu ya Manchester United. Baada ya jana kumzungumza hapa Erik ten Hag, limemkuta jambo. Hayo na mengine mengi utapata kupitia hapa Sports Recap. Usitoke, twende wote. Yes, kama ambavyo nimekujuza hapo awali, Jumanne yenye nguvu, Jumanne ambayo iko bora kabisa, na sisi Sports Recap tunachokifanya ni kukuletea yale yote ya kimichezo ambayo yamezidi kushika kasi kwelikweli na kukufanya uwe ni mtu pekee ambaye unaweza kupata matukio muhimu kupitia FGA TV. Tunaweza kusema kwamba kadri siku zinavyozidi kwenda ulimwengu wa soka hauishi mambo. Jana tumeshuhudia matukio mengi sana katika ulimwengu wa soka.
Kama unavyojua mpira ni maisha, na maisha kama Mungu amekupa uhai na uzima, basi kila siku utazidi kuexperience vitu vipya na vitu vipya vitaendelea kutokea. Yes, jana habari kubwa nafikiri zilikuwa ni mbili. Ya kwanza, mashabiki wa Manchester United wamesema weekend hii wanafanya sherehe. Baada ya kilio chao cha muda mrefu bwana, hatimaye kocha la boli Erik ten Hag ndio hivyo tena, kwa makubaliano pande mbili wamempa thank you. Lakini pia usiku wa Ballon d'Or ya moja kati ya tuzo ambazo zilikuwa zinasubiriwa kwa hamu, kila mtu akiwa na matumaini yule mchezaji wake pendwa huenda akatoa, lakini mwisho wa siku tumeona Rodri hatimaye baada ya muda mrefu sana Ballon d'Or kuwa inazurura zurura kule nchini Spain, sasa tunaona imerejea tena nchini England. Kwa hiyo yapo mengi ambayo tutayazungumza.
Sawa, hivyo za kusema pamoja za michezo ya NBC Premier League ambayo ilipigwa katika siku ya jana. Jana bwana, kulikuwa na michezo miwili ya NBC Premier League. Mchezo wa kwanza ulikuwa ni kati ya Fountain Gate FC dhidi ya Mashujaa katika dimba la Tanzanite kwa raha. Mpaka tunakwenda half time tayari Mashujaa walikuwa mbele kwa bao 2-1. Wakati mchezo unaanza, Mashujaa wanapata goli mbili za haraka. Kuna baadhi ni kama dhahama inakwenda kuwakuta Fountain Gate, lakini walisahau ni timu ambayo inaruhusu goli lakini pia inaweza kufunga pia. Waliweza ku retain wakarejea, full time ni 2-2. Classic match ilimhitaji kama mtu Salim Kihimbwa ambaye alikuja akafanya kazi yake, na tunaweza kuona kwamba ni mtu ambaye pia alisaidia kuondoka na sare ile.
Mchezo wa jana wa kwanza kwa ujumla ulikuwa ni mchezo mzuri. Yes, Mashujaa walionyesha spirit kubwa sana first half. Yani ni ile performance ya Mashujaa nilitamani pia niione kwenye michezo yao mingi iliyopita. Naamini kuna pahala pazuri wangekuwa kwenye msimamo wa ligi. Lakini pia utawazungumza Fountain Gate ambao bado wanaendelea kuwamiss Selemani Mwalimu pamoja na Edgar Williams. Ukija kuangalia kuna nafasi nyingi sana walizitengeneza, lakini kuna quality fulani ilipungua kwenye eneo la ushambuliaji ya. Ukiangalia kikosi cha Fountain wana sifa zote mbili, wana sifa ya kufunga, wana sifa ya kuruhusu magoli, kitu ambacho kuna muda sio kizuri sana. Unajua mpaka dakika hii wamefunga goli takriban 19 alafu wameruhusu goli 17. Hiyo ni hatari, yani goal difference ni mbili peke yake. Yani hiyo ni hatari kubwa, kwa sababu kuna mechi utaingia uwanjani utatakiwa kufunga goli moja alafu ukae chini, yani ulilinde ile goli moja kwa dakika 90, kitu ambacho hukioni kwa Fountain Gate kikifanya kwa mechi zao zilizocheza mpaka sasa hivi. Kwa hiyo naamini kocha Mohamed Muya labda anatamani sana dirisha dogo lifike afanye some improvement kwenye backline yake, kwenye safu yake ya ulinzi. Lakini pia kwenye safu ya ushambuliaji sidhani kama ni sehemu ambayo itaumiza sana kichwa, kwa sababu yes, no Selemani Mwalimu, no Edgar William, lakini unaona bado anaendelea kufunga magoli. Ni kitu ambacho tu labda wachezaji wengine wale utamzungumzia kina Mkono, jana tumemwona Gian ameingia na amefunga na goli, performance nzuri ya Kiimbo anaendelea kuonesha ubora wake. Lakini pia ni tunasema kwenye football kuna muda makosa yako yanaonyeshwa kulingana pia na ubora wa mpinzani. Yaani kama unafanya makosa na mpinzani wako hawezi kukuadhibu kutokana na yale makosa, huwezi ukayaona makosa yako. So naamini sasa hivi Fountain anajua kwamba kila timu atakayoenda kucheza naye anajua anaenda.
Ni, yani ina ubora mpaka sasa hivi. Ukitaja vilabu tishio kwenye ligi msimu huu, Fountain utaiweka. Kwa hiyo unapokuwa bora, maana yake unajitengenezea maadui wengi pia. Ya, kwa hiyo yani kila timu itakapoenda kucheza na Fountain lazima itaji upgrade kwenye kiwango chake. Vilabu vya daraja la kati havina quality kubwa, yani hazina quality nyingi zinazofanana kwa wachezaji wote. Kwa hiyo hata sometimes kukosekana mchezaji mmoja, wachezaji wawili, gap linakuwa linaonekana kwa haraka sana.
Sawa. Mchezaji mmoja au wawili, gepu linaweza kuonekana kwa haraka sana. Nikumbushe tu Fountain Gate FC wachezaji wake wawili kwa maana William Edgar na Selemani Mwalimu ambao ni top leading scorer wa NBC Premier League mpaka sasa akiwa na goli 6, wapo katika majukumu ya timu ya taifa kwenye kikosi kile cha Taifa Stars ambacho kinapambana kufuzu CHAN. Yes, kwa namna ambavyo nataka tuangalie kwa ufupi kidogo. Tunaona namna ambavyo timu inacheza inafunga, lakini still timu ina concede magoli. Na tunafahamu miongoni mwa makocha wa magolikipa ni Batezi ambaye tunafahamu ubora wake, alikuwa miongoni mwa magolikipa ambao walikuwa na top class kwenye nchi yetu. Bila shaka hili ni swali pia kwake, licha ya kwamba tunalalamika au tunasema kwamba defensive line ya Fountain haijaa bora, lakini kwa nini magolikipa wake wamekuwa wakiconcede magoli mengi kama hayo? Sawa, defense inafanya makosa, nini sasa magolikipa wanafanya kuokoa makosa ya defense? Huenda pia ni swali kwake kama kocha wa magolikipa kuona kwamba kuna wajibu wa kufanya.
Unajua sasa hivi kwenye hii michezo miwili ambayo Fountain hajapata matokeo mazuri, amedaka goalkeeper namba 2. Ya, bado namuona ni kama mwili wake haujawa, yani ya John Noble, mwili wake bado ni kama hauja, tunasema gari lake ni kama bado halijawaka, kwa sababu the way performance ya Fikirini naamini inafahamika. Alafu ghafla amekuja kufanyia mabadiliko, John Noble yuko golini, tayari ushapewa nafasi, ushatupiwa jezi, lazima uingie uwanjani ukacheze, kaonyeshe kile ambacho unacho. So haya makosa ambayo yanatokea labda kwenye game hizi mbili, binafsi sijaona goli ambalo limefungwa alafu direct nikamnyoshea kidole goalkeeper kwamba labda ame misbehave kwa namna yoyote golini. Ni magoli ambayo unaona kabisa ni timu nzima, kuna namna kila mchezaji hakuplay part yake na vile vile ubora wa wapinzani, that's why ameadhibiwa. So kwa makocha goalkeeper naamini labda kama John Noble akiendelea kupata hizi nafasi ataendelea kuwa na ubora, lakini mimi naamini bado Fikirini anahitajika sana langoni kwa Fountain Gate. Unajua sometimes hata backline pia wakishaona golini kuna goalkeeper fulani, nao huwa kuna comfortability wanayo. Kitu ambacho naamini Noble amekimisi au tofauti kubwa ya Noble na Fikirini, kwanza Fikirini anajua ku control backline yake. Yani ni goalkeeper ambaye unaona anaongea, yani anafoka kabisa. Akikaa pale golini unaona yes, ni goalkeeper yupo ambaye anaiongoza ile safu nzima ya ulinzi, tofauti na John Noble bado yuko golini amepoa. Lakini pia kwenye makadirio Fikirini ana hesabu nzuri sana za kukadiria goli lake liko wapi. Naamini hata kwa makocha goalkeeper huwa anajua, yani goalkeeper ukikaa pale golini kuna hesabu, yani kutoka pale katikati tulipokuwa kwenda kushoto, kwenda kulia, kwenda mbele, kwenda nyuma. Kuna hatua hutaki kupiga zaidi, kuna hatua hutaki kupiga, yani hutaki kukaa sana ndani ya goli pia. Mpinzani anapokuja namna gani unatoka, unalifinyaje goli, unalipunguzaje goli kwa mpinzani. So naamini bado Fikirini is better than John Noble. Naam.
Sawa, tulikuwa tunaendelea kuwatazama Fountain Gate FC ambao kwa sasa wamefikisha tayari alama 17 kwenye msimamo wa ligi kuu Tanzania bara. Bila shaka ni alama bora sana. Kama wakiendelea kupambana hivi wanaweza kumaliza ligi katika nafasi iliyokuwa bora na kuona msimu mpya unaokuja nini ambacho anaweza kukiboresha. Bado mapema, lakini mwanga unaonekana ndani ya klabu hiyo. Mchezo mwingine, Pamba walikuwa ugenini dhidi ya Namungo wakipoteza 1-0. Pamba nao wanaendelea kujitafuta tafuta, mambo yakienda kuwa magumu. Lakini ratiba nyingine leo, Ken Gold watakuwa wanacheza na Dodoma Jiji, watakuwa katika dimba la kumbukumbu ya Sokoine. Dodoma Jiji ambao ametoka kupata matokeo mchezo wa nyumbani dhidi ya JKT Tanzania 1-0, wanakwenda ugenini sasa kwa Ken Gold ambao wanashika mkia wakicheza michezo 9 wakivuna alama 4 pekee. Wanakwenda kucheza mchezo wa 10, pengine ni mchezo wa matumaini kwao kupata alama na kusogea mpaka labda nafasi ya 14 hivi, wakiwa kama wanaweza kufikisha alama 7, maana mambo yameendelea kuwa magumu kwao. Alama 4 anayemfuatia kwa juu hapa Pamba Jiji ambaye amepoteza mchezo jana dhidi ya Namungo ana alama zake 5. Kwa hiyo bado huku chini kidogo watu wanavuta na vutana. Kikubwa zaidi ni kesho ambapo utakwenda kupigwa mchezo wa mkubwa tuseme kati ya Young Africans dhidi ya Singida Black Stars. Singida Black Stars? Okay. Singida Black Stars wao watakuwa wenyeji wa mchezo huu ambao wamechagua kwenda kucheza katika dimba la New Amaan Complex pale Zanzibar, wakiwa wanaongoza ligi, lakini Wamechagua kucheza na Young Africans ambao wamecheza michezo 7 wakivuna alama zote 21. Singida Black Stars wamecheza michezo takriban 8 kama sikosei, wamevuna alama 22. Wanakuja na Yanga ambao naweza kusema ni mchezo ambao utaamua ambaye nani atamshusha mwenzake. Kwa kama Singida Black Stars anataka kusalia pale ashinde au apate sare mbele ya Yanga ambao mpaka sasa kwenye michezo 7 haijapoteza mchezo wowote, lakini pia haijaruhusu goli lolote.
Ili uwe bingwa basi hakikisha wale au vile vilabu ambavyo ni title contenders huwapi alama zote tatu. Ni either mnagawana alama moja au unachukua alama zote tatu, kwa sababu mwisho wa siku wale kwenye hesabu ndo unapokuja kushindana nao. Kwa hiyo ukikubali kwamba wewe ni title contender alafu ukikutana na title contenders wenzako naacha alama, utajikuta yani ubingwa wewe ndio umekuja kuwapa. Yani katika mbio zao za ubingwa umewachangia alama za muhimu sana, wao wakawa bingwa. Kwa hiyo mchezo wa kesho kwanza utakuwa na pressure kubwa. Unajua bado Young Africans alikuwa anasumbuliwa na EF. Kwa hiyo Black Star ukija kuangalia imezunguka zunguka ni kama yani iko maeneo yale yale, lakini those are stories. Alafu ukija kwenye uhalisia na ubora, hatuwezi kusema kwamba Singida Black Stars wapo kwenye level moja na Young Africans inapokuja kwenye term ya quality, kwa sababu hata ukija tu kusema tuanze kumention names, yani mchezaji mmoja mmoja by position, utakuta Young Africans bado wako vizuri kwenye maeneo mengi. Kazi imefanya na Patrick Aussems Uchebe amefanya kazi bora sana, naamini wakati usajili wake wengi ni kama waliuchukua kuangalia Black Stars ya msimu uliopita na msimu huu mpaka games walizocheza sasa hivi unaona utofauti. The way mimi napenda pale katikati ya kiwanja compactness ambayo anaijenga. Kuna yale makosa madogo madogo kutoka msimu uliopita, msimu huu unaona amejaribu kupungua kwa sana. Ya, kwa hiyo ni timu ambayo haijakaa pale kileleni kwa bahati mbaya. Na naamini ni kama watu Singida Black Stars wanaibeza, lakini huenda tukaishuhudia historia ya Leicester City pale EPL ikajirudia kwenye NBC na kiongozi wetu akawa ni Singida Black Stars, kwa sababu mahala ambapo unategemea labda ataangusha alama, watu wategemea mechi dhidi ya Fountain Gate itakuwa ngumu, lakini akachukua alama tatu akaondoka na goli 2. Though hii mechi ya Young Africans akipata matokeo either ya ushindi au ya sare, naamini sasa ndo watu hapo watakapokuwa wako serious, kwa sababu kwenye ligi yetu kipimo cha ubora ni Young Africans. Yaani tukubali tukatae, kwenye ligi yetu kwa misimu mitatu ya hivi karibuni kipimo cha ubora ni Young Africans, kwa sababu ukitaka kupima kwamba goalkeeper wako ni bora utaenda kumwangalia Djigui Diarra, sijui defensive yako bora utaenda kuangalia kina Baka, kina Dickson Job, eneo lako la kiungo sijui utaenda kuangalia kina Khalid Aucho, likes of Clatous Chota Chama, likewise kwenye eneo la ushambuliaji kina Max Nzengeli, sijui Stephane Aziz Ki. Kwa hiyo imekuwa kwa namna hiyo. So naamini kesho tutashuhudia mchezo mzuri. Tukija kwenye eneo la kwanza, mimi naamini kutakuwa kuna mabato ya kimbinu sana. Mmoja kati ya kocha ambaye hatabiriki ni Miguel Gamondi. Japokuwa watu wengi wanahisi anatabirika, lakini hatabiriki. Yes, huenda ukamtabiri kwenye formation, lakini ni ngumu sana kumtabiri kwenye system. Yani yes, unaweza ukapanga kikosi chake cha kwanza kwamba sijui Maxi, Pacome, Aziz Ki, okay sawa. Lakini the way anavyoingia uwanjani, wanavyo ku execute, wanavyoenda kuoperate inakuwa ni game tofauti, yani anaendaga na approach tofauti, kitu ambacho naamini makocha wengi kimekuwa kikiwapa wakati mgumu. Na huku ukija kuangalia Patrick Aussems tunamfahamu vizuri akiwa na kikosi cha Simba, kuna namna ambavyo aliibadilisha Simba the way this time around unaona pia amepewa Singida Black Stars na anaendelea kuibadilisha kwa sababu bado ni kocha mgeni, hana hata nusu msimu kwenye club, lakini unaona mabadiliko makubwa ambayo ameyafanya. So naamini kesho tutaenda kushuhudia mechi moja nzuri ambayo pia itatupa taswira nani ambaye kwenye zile mbio za ubingwa kama anaweza kausogelea.
Angalia Young Africans ni kama katika viwanja vya mikoani wamekuwa wakiteseka sana. Tumeshuhudia mchezo wa juzi hapa wakiwa pale Sheikh Abedi pale Karume Arusha dhidi ya Coastal Union, walipata shida sana katika mchezo ule, na watu walitarajia pengine CCM Liti pangekuwa ni sehemu sahihi kwao Singida Black Stars kuweza kuinyanyasa Yanga, kuambulia sare au kupata matokeo ya alama tatu. Unampeleka Yanga New Amaan Complex. Hii Singida Black Stars wanaweza kawa ni sababu ya wao kuweza kupoteza mchezo.
Amna, mimi naamini kwanza Singida Black Stars wameonyesha mentality kubwa, kwa sababu ili uwe mkubwa kiepo lazima uwaze vitu vikubwa, yani lazima ushindane na watu wakubwa. Yani unapotaka kuwa bora, maana yake kuna bora ulimuona zaidi yako. Kwa hiyo ili uwe kama yeye au zaidi ya yeye, ni lazima ufanye kama yeye anavyofanya na zaidi.
ili iweze kumpita. Kwa hiyo hii kitu walichokifanya Singida Black Stars ni kuonesha kwamba this time around tumedhamiria, yani hatuogopi, hatutafuti zile excuses, sijui uwanja mlalamike kwamba no, twendeni kwenye dimba ambalo litakuwa ni zuri tucheze. Atakayemfunga mwenzake amfunge kimatokeo, yani okay, hakuna kisingizio kingine. Waamuzi tushazoea. Yani kisingizio cha waamuzi sasa hivi sitaki iwe tena ni excuse kwa timu, kwa sababu ile ndo quality ya waamuzi wetu. Hata tukiongea tutakuwa hamna namna, mwamuzi anaweza akafungiwa labda akapewa adhabu yoyote, then wewe tayari, yani kama kunyongwa ni ushanyongwa, hakuna timu chochote utakachokipata. So mi naamini Singida Black Stars kuipeleka mechi uwanja wa New Amaan Complex, though nishafika ule uwanja, ni pitch nzuri sana. Yani kwenye nchi yetu kitaja sijui kwa Mkapa labda Chamazi, Amaan Complex pia huko pale ni pitch moja nzuri na tutashuhudia boli ikitembea, na hiyo ndo raha ya kuwa wababe mmekutana.
Sawa, hiyo ndio raha ya wababe mkiwa mmekutana, namna ambavyo tunaweza kuzungumza mchezo kati ya Singida Black Stars dhidi ya Young Africans ambao utachezwa hapo kesho Oktoba 30 katika dimba la New Amaan Complex pale Zanzibar. Hiyo sasa inatupa wasaa sisi kwenda kimataifa, lakini kabla hatuja kwenda huko kimataifa ni mzazi na mlezi ambaye kwa sasa mwanao amehitimu darasa la saba na unafikiria wapi atakwenda kusoma masomo yake ya kidato cha kwanza, nikukumbushe tu shule za Fountain Gate zipo na zipo kwa ajili ya kuhakikisha kwamba mwanao anapata elimu iliyokuwa bora kwa masomo ya kidato cha kwanza kwa msimu unaokuja. Mwanao atapata nafasi ya kucheza lakini pia kuweza kusoma. Maana yake nini? Atakuza kipaji chake na kuweza kusoma. Fika pale Fountain Gate Mwanza Misungwi, lakini fika pia Fountain Gate Dodoma, maeneo ya Mlima C, unaweza kupata wasaa uliokuwa bora kuweza kumleta mwanao katika shule hizo, shule za Fountain Gate, ili aweze kupata maarifa, aweze kupata hekima, lakini pia aweze kukuza kipaji chake. Hivyo ambavyo tunaweza kuwazungumza shule za Fountain Gate ambao wamekuwa kipaumbele. Na nikumbushe tu shule za Fountain Gate ndio ambao walitupa heshima bwana hapa Tanzania, walituletea kombe lile la CAF. Sisi hakuna klabu yoyote ambayo ina kombe la CAF. Shule za Fountain Gate walifanya hivyo. Kwa mwanao anaweza akawa sehemu ya historia. Kama tulileta kombe la CAF hapa, basi tunaweza kuleta hata kombe la dunia ngazi ya vijana. Mwanao anaweza akawa pia kwenye listi ya vijana ambao wanaweza kuweka historia. Kwa hiyo karibu sana katika shule za Fountain Gate. Na sasa twende katika anga za kimataifa. Usiku wa Ulaya pale jijini Paris ulikuwa ni mzuri kwa baadhi ya watu. Kwa baadhi ya wadau ulikuwa ni usiku wa kala moto kwelikweli, mara baada ya kijana aliyetajwa sana kuishinda tuzo ya Ballon d'Or, kwa maana Vinicius Junior Brazil, huyo anakipiga katika klabu ya Real Madrid tuzo hiyo. Na cha kusikitisha, cha kushangaza ni kwamba Real Madrid haikupeleka mchezaji yeyote, licha ya kwamba kwenye ile tatu bora wana wachezaji wao wawili ambao waliingia kucompete na Rodri.
Naamini Real sijui kwa sababu ni maamuzi yao binafsi. Yani unajua tuzo ikishapoteza mvuto kuna vitu vingi tutaviona. Nafikiri hata tukija kuangalia kwenye tuzo tu za hii miziki ya kawaida, hata tuzo zetu mama za hapa nyumbani za mziki, kuna baadhi ya wasanii hawaendi, wanatuma wawakilishi.
Wanatuma wawakilishi kama Harmonize alivyotuma malaika
Okay, Harmonize alimtuma malaika. Una kitu. Kwa hiyo ukija kuangalia ni kama watu tena hawaziamini tuzo za Ballon d'Or, kwa sababu hata mkongwe kipindi hicho Johan Cruyff aliwahi kusema tuzo za Ballon d'Or ni kama tu kikundi, yani kikundi cha waandishi pamoja na watu fulani wanaowapigia kura marafiki zao, yeah.
ambao wanaamua.
Yani ukija kuangalia kwenye takwimu bado Vinicius ana takwimu nzuri sana kuliko Rodri. Ukija sijui kuangalia kwenye swala la mataji, yes, kuna baadhi ya mataji Rodri ameyachukua, kuna baadhi ya mataji Vinicius ameyachukua. So ugumu unakujaga pale ambapo tukija kuangalia kwenye historia za Ballon d'Or kwa ujumla, kuna misimu Messi na Ronaldo walikuwa hawastahili kutoa Ballon d'Or, lakini ghafla tu nashangaa wametoa, alafu ukija kuambiwa kwa sababu ya performance. Kuna misimu wana performance mbovu, watu wengine wana performance nzuri, unakuja kuambiwa kwa sababu ya namba. Kuna misimu Messi na Ronaldo walikuwa na namba za chini kabisa kuliko baadhi ya wachezaji, unakuja yani, kwa hiyo ni kama ilikuwa ina chop and change. Nakumbuka ule msimu wa COVID-19 ligi zilikuwa zinaendelea na kila mtu alijua Ballon d'Or ilikuwa ni ya Robert Lewandowski, alafu unaambiwa Ballon d'Or ilifutwa msimu ule, haikutolewa. Kwa nini? Kwa sababu ya corona. So mtu anajiuliza, corona, ligi zilikuwa zinaendelea, kwa nini tuzo isitolewe? Lakini ukija kuangalia Ballon d'Or ni imekaa sana kibiashara. Yani ni tuzo ambazo is all about Nike and Adidas. Huu ndio ukweli ambao watu wengi inabidi ufahamu.
Unajua kwenye mpira mara nyingi nasema kuna siasa. Kwa hizi ni baadhi ya siasa ambazo zinaendelea, na ilikuwa ni ngumu sana kuwatoa Messi na Ronaldo kwa sababu wale ndio walikuwa ni vivutio. Unapomzungumzia Messi unazungumzia Adidas, unapomzungumzia Ronaldo unazungumzia Nike. Kwa hiyo kuna namna walikuwa wanapewa. Wesley Sneijder akashanyimwa Ballon d'Or yake, utazungumza sijui kina Franck Ribery, kina Emmanuel Neuer, wachezaji wengi sana ukija kuangalia, yani watu tuliamini wanastahili kutoa Ballon d'Or, lakini sometimes out from nowhere vitu vinabadilika, tuzo anapewa mchezaji mwingine. So mi duniani kwenye football tuzo ambayo naiamini ni ya mchezaji bora, ni ya mfungaji bora tu, kwa sababu ndo tunajua weka goli nyingi kuliko mchezaji mwingine, haijalishi wewe ni goalkeeper, wewe ni beki, wewe no, yani ukiwa watu aliyepewa akapewa, sisi tunalishukuru hilo swala. Naam.
Sawa, lakini ukiangalia Rodri pamoja na Vinicius ukiwalinganisha, Vinicius kwenye kushinda mataji ndio ameshinda yale mataji makubwa. Sawa, ukiangalia Vini yeye ameshinda tu, ameshinda UEFA Champions League, ameshinda Super Cup, ameshinda La Liga, lakini kwenye Copa America ameshinda kufanya vizuri. Hatuwezi kuona kama ngazi ya taifa, kwa maana ngazi ya timu yake ya taifa imemwangusha kupoteza, kushindwa kutoa Copa America, na Rodri naye alikuwa amefanya vitu vikubwa pia, kwa performance yake ilikuwa kubwa kwenye Euro, akitoa Euro na pamoja na akiwa na Spain, lakini akiibuka kama ni kiungo bora, akiibuka pia katika kikosi bora kile cha Euro. Kama hili nayo ilikuwa ni sababu kwa Vini kuanguka katika nafasi ambayo wengi waliamini na nafasi yake ya kutoa Ballon d'Or.
Mi binafsi tukija kwenye individual, naamini Vini alikuwa na performance bora sana kuliko Rodri. Yani wenyewe, yani ukiwatoa wenyewe kwa wenyewe, naamini Vini alikuwa ni bora sana kuliko Rodri. Though huwezi kumlaumu Vini kwa nini hajatoa Copa America, kwa sababu sio jukumu lake peke yake. Unajua ile ni kazi ya timu nzima. Yes, na pia Rodri kutoa labda hiyo Copa America ni Euro na nini, sio pia yani sio yeye peke yake, kwa sababu ukiangalia Euro utakuta tutazungumzia kina Yamal walikiwasha kweli kweli, mbona wadogo kina Gavi walikiwasha kweli kweli na tuliona. Sometimes unajua haya mafanikio ya timu hasa za taifa, kwa mfano labda ile Ufaransa anachukua kombe la dunia, kuna mtu kama Kimpembe ana medali ya kombe la dunia, lakini ukimuuliza nini alichangia kwenye timu yake ya taifa ya Ufaransa kuchukua ile taji, huoni game nyingi tunaona alikuwa mbao ndefu, lakini naye kwenye historia ataambia watoto wake na medali ya kombe la dunia, nilitoa kombe la dunia, picha hizi hapa. Kwa hiyo okay, Kimpembe anakuonyesha picha ya kombe la dunia, afu mtu kama N'Golo Kante anakuonyesha picha ya kombe la dunia. Ni wachezaji wawili walikuwa kwenye timu moja ya taifa, lakini wamefanya kazi mbili tofauti, lakini wote kwenye achievement wanafurahia mafanikio yale yale. Kwa hiyo ndio maana nyingi kwamba kwenye upande wa hizi tuzo hapa tunaweza tukaongea hata wiki nzima na tusimalize, kwa sababu yani hatujui. Na yani ukija kuangalia, that's why pia ikatokea hii scenario, zile tuzo zikatenganishwa, kukawa kuna ile FIFA sijui nini, alafu kukawa kuna hizi Ballon d'Or ya baada ya yani watu walishaanza kuona mbali kwamba Ballon d'Or ni kama sasa watu washaanza kuzishtukia zimekaa kibiashara sana kuliko kutoa kile ambacho watu walikuwa wanakihitaji. So yes, si kwamba Rodri hakudeserve, lakini kwa kile alichofanya Vinicius kinafikirisha. Yeah, umeona kwa mfano tuzo aliyochukua ile Ballon d'Or aliyochukua Luka Modric, no doubt, kwa sababu alikuwa top, timu yake kutoa kombe la dunia. Kwani nini Croatia ilifanya nini? Ilifanya maajabu gani makubwa? Lakini ile performance ya Luka Modric kwenye ule msimu ilikuwa ni very superb. Yani alitoa kila kitu ambacho anacho, ubora Luka Modric ulionekana kwa ukubwa. Akapewa. Karim Benzema anatoa Ballon d'Or, kwani Ufaransa ilifanyaje? Lakini kila alichofanya Benzema, alichosaidia kwenye timu yake ya taifa, alichofanya kwenye club kikaonekana. Cristiano Ronaldo anachukua Ballon d'Or yake, alikuwa Manchester United kipindi hiko. Ureno ilichukua kombe la dunia, ilichukua taji gani la Ulaya? So naamini hizi tuzo pia kuna muda tu, yani mchezaji akishapewa watu tu tuheshimu, alafu tuache maisha mengine yaendelee, kwa sababu tukitaka kuongea kila mtu atakuja na sababu zake na zitakuwa na mashiko, alafu tutajikuta tunazunguka pale pale.
Sawa, ni tuzo hizo za Ballon d'Or na Rodri ambaye pia anacheza ndani ya klabu ya Manchester City ameweza kutoa tuzo hizo usiku wa jana. Lakini ile top 3 ilitengenezwa na Rodri ambaye alikuwa ametoa, Vinicius nafasi ya pili na Jude Bellingham akiwa katika nafasi ya tatu. Lakini kubwa zaidi kutoka barani Afrika tuna jambo zuri, mlinda mlango wa timu ya taifa Afrika Kusini pamoja na klabu ya Mamelodi Sundowns Ronwen Williams alimaliza katika nafasi ya 9 kati ya orodha ile ya magolikipa bora kabisa ambao alikuwa anawania ile tuzo ya Ballon d'Or kwa upande wa magolikipa, huku tuzo hiyo ikienda kwa Emiliano Martinez, mlinda mlango wa Aston Villa na timu ya taifa ya Argentina, akiweza kutoa tuzo hiyo kwa mara ya pili mfululizo, akifanya Vyema na kuweza kuondoka na tuzo hiyo. Tukitoka hapa sasa, twende katika jiji la Manchester tukamalize huko bwana. Tulikuwa tunazungumza jana hapa juu ya Erik ten Hag, namna ambavyo anapata matokeo mabovu, namna ambavyo amekuwa akiwa nyima usingizi mashabiki wa Manchester United, na sasa ametimia. Mabosi wa Manchester United wameona isiyo kesi, Ten Hag awapishe, maisha mengine yaendelee.
Wenyewe wanakuambia the waiting is over. Baada ya kusubiria muda mrefu, jana wakapata taarifa ambayo walikuwa wanaisubiria kwa hamu sana. Mi binafsi nishasema Ten Hag ilikuwa simuone akifika Christmas mwaka huu ndani ya viunga vya Manchester United, kwa sababu ni kocha ambaye amekaa takriban misimu miwili na hivi, alafu huoni, yani sio tu mafanikio, huoni mabadiliko ya aina yote, yani huoni chochote ambacho kitakacho kufanya labda hata wewe umtetee Ten Hag useme huyu kocha apewe muda. Sasa hivi mtu kama Enzo hata akipoteza unaweza kuna kitu anacho, ngoja tumuonyeshe, ngoja tumpe muda, ngoja tumpe imani tuone yani atafanya nini. Lakini kocha Erik ten Hag, naamini United wamechelewa tu kufanya haya maamuzi. Ilibidi haya maamuzi wafanye muda mrefu sana, kwa sababu kwa status na standard ya Manchester United kupitia kipindi kigumu hivi kwa muda mrefu ni kitu ambacho pia kinafikirisha sana. Unajua, moja kati ya timu ambazo zina mvuto sana duniani basi utahitaji Manchester United. Yaani nenda sehemu yoyote ile huwezi kukosa shabiki wa Manchester United. Hawa mashabiki sijui wa Arsenal, Chelsea, Man City wamekuja kuja tu hivi. Lakini United ni timu ambayo ina mashabiki tokea kipindi hiko. Tutazungumzia Liverpool, ni vilabu ambavyo vina mashabiki tokea miaka hiyo ya nyuma sana. So mimi naamini kwa hiki ambako wamekifanya United, yes, na sasa hivi timu wamemkabidhi Ruud van Nistelrooy kwa muda huku akiendelea kutafuta kocha mwingine. Bado stories zinasema Xavi anatajwa sana, Xavi Hernandez anatajwa sana, lakini pia Zinedine Yazid Zidane naye anatajwa sana. Kwa hiyo ni swala la kusubiri na kuona tu kwamba United wata opt kwenda na kocha gani, kwa sababu mimi nikiangalia kwa hawa makocha ambao labda wako free, yani makocha wote ambao yani nikiangalia sokoni hata makocha ambao ningeamba labda ni shauri United waweze kuwachukua, wengi wapo makazini, yani wengi wapo kwenye vibarua vyao. Utamzungumzia mtu kama Roberto De Zerbi, ni aina ya kocha ambaye nilikuwa naamini anaweza akafanya kitu. Julian Nagelsmann na yupo kazini. Utaenda kumtoa Unai pale kwa wagonga nyundo wa London ni ngumu pia. Kwa hiyo ngoja tuone, huenda ikawa wao wana option nzuri sana na ikaja kuleta mabadiliko, lakini naamini tu kwa hiki kitendo cha Erik ten Hag kuondoka kuna kitu cha tofauti tutakiona. Trust me, yani kwenye mchezo wa United weekend hii tutaiona United ya tofauti sana. Yani kwa kile tu kitendo cha kocha kuondoka, kuna relief wataipata, kwa sababu Ten Hag alikuwa ni mwalimu sana wa nidhamu kuliko kuwa mwalimu wa mpira. Naam.
Si sawa hivyo ambavyo tunaweza kuzungumza mara baada ya kocha Erik ten Hag aliyeongoza klabu ya Manchester United karibia misimu huu ulikuwa ni msimu wake wa tatu, lakini mambo yalizidi kuwa magumu na Ten Hag bana anaondoka akiacha Man U ikiwa katika nafasi ya 14 mara baada ya michezo takriban 7 ya ligi. Wewe unaangalia so status ya Manchester United ambayo watu wengi pia walikuwa wameizoea. Kufika hapo niseme leo tumefika tamati ya Sports Recap. Asante kwa wewe ambao umeendelea kutufuatilia, subscribe katika YouTube channel yetu na kuendelea kupata taarifa zetu mbalimbali. Mimi ni Kiepo Benedicto, mwenzangu aliyekuwa ni Mohamed Kisebengo. Bye bye.